Jumatano njema kwako wewe ambaye umeamua kutufuatilia na kututizama Mbayu TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa tulionayo hivi sasa nataka nikujuze mtazamaji wetu, ambapo siku ya jana tumeshuhudia ligi kuu soka Tanzania bara ikitamatishwa huku bingwa akiwa Yanga, lakini kwa upande wa mfungaji bora ni Stephane Aziz Ki ambaye katika mechi ya mwisho dhidi ya Tanzania Prisons Yanga akiibuka na ushindi wa mabao 4-1. Yeye aliweza kufunga hat-trick kwa maana mabao matatu, mabao ambayo yalimwezesha yeye kufikisha jumla mabao 21, mabao ambayo moja kwa moja yamemwezesha Stephane Aziz Ki kuwa kinara wa mbele kabisa wa mabao wa ufungaji ligi kuu soka Tanzania bara, akimzidi Faisal Salum aliyekuwa akikimbizana kwa muda mrefu, ambaye yeye amaliza ligi akiwa na mabao takriban 19. Ushindani ulikuwa mkubwa sana. Sitaki kuzungumza sana juu ya hilo, lakini nataka nikupitishe, unawakumbuka ama unawafahamu wafungaji kuanzia msimu wa 2004 2005 mpaka msimu huu wa 2023 2024? Basi kama wafahamu tulia hapo hapo, na kama umewasahau basi tulia nikukumbushe mtazamaji wetu. Langu jina upo nami David Edward. Tunaanza na msimu wa 2004 2005 ambapo mfungaji bora alitokea katika kikosi cha Mtibwa Sugar. Huyu bwana alikuwa anatambulika kwa jina la Mkangwa. Alimaliza ligi akiwa amefunga takriban mabao 16. Msimu wa 2005 2006 mfungaji bora alitokea Simba Sports Club ambaye huyu bwana alimaliza ligi akiwa amefunga takriban mabao 19, alitambulika kwa majina la Issa Abshil. Msimu wa 2006 2007 mfungaji bora alikuwa ni Abdara Juma kutoka katika kikosi cha Mtibwa Sugar. Alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 20. Msimu wa 2007 2008 mfungaji bora alitokea kikosi cha Kagera Sugar. Alimaliza ligi akiwa na mabao 11, alitambulika kwa majina ya Katende. Mfungaji bora msimu wa 2008 2009 alitokea katika kikosi cha Yanga Sports Club. Alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 18, alitambulika kwa majina ya Boniface Ambani. Msimu wa 2009 2010 mfungaji bora alikuwa anaitwa Musa Mgosi. Huyu bwana alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 18. Msimu wa 2010 2011 mfungaji bora alikuwa ni Mrisho Harfan Ngasa kutokea katika kikosi cha Azam FC. Huyu bwana alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 18. Na msimu wa 2011 2012 mfungaji bora alikuwa ni John Bocco kutoka kikosi cha Azam FC. Alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 19. Msimu wa 2012 2013 mfungaji bora alikuwa ni Kipri Cheche kutoka katika kikosi cha Azam FC. Alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 17. Msimu wa 2013 14 mfungaji bora alikuwa ni Amissi Tambwe kutoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Huyu bwana alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 19. Msimu wa 2014 2015 mfungaji bora alikuwa ni Simon Msuva kutoka kikosi cha Yanga Sports Club ambaye huyu alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 17. Msimu wa 2015 2016 mfungaji bora alikuwa ni Amissi Tambwe kutokea Yanga ambaye huyu alifunga mabao takriban 21. Utaona Amissi Tambwe ametoka Simba amekuwa mfungaji bora, akahamia Yanga akamaliza mfungaji bora pia. Na msimu wa 2016 17 mfungaji bora hapa walikwenda kulingana Msuva pamoja na Abdurahman Musa, ambapo Msuva alikuwa ni wa Yanga lakini Abdurahman Musa alikuwa ni wa Ruvu Shooting, ambapo hawa wote walilingana mabao takriban 14. Msimu wa 2017 18 mfungaji bora alikuwa ni Emmanuel Okwi kutoka kikosi cha Simba Sports Club. Alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 20. Msimu wa 2018 19 mfungaji bora alikuwa ni Meddie Kagere ambaye huyu alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 23. Msimu wa 2019 2020 mfungaji bora alikuwa ni Meddie Kagere tena, alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 22. Msimu wa 2020 2021 mfungaji bora alikuwa ni Papa, mfungaji wa muda wote ligi kuu soka Tanzania bara, John Raphael Bocco katika kikosi cha Simba Sports Club. Alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 16. Msimu wa 2021 2022 mfungaji bora alikuwa ni George Mpole ambaye yeye katika kikosi cha Geita Gold alimaliza ligi akiwa amefunga mabao takriban 17. Msimu wa 2022 2023 mfungaji bora ni Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hawa bwana walimaliza ligi wakiwa wamelingana mabao takriban 17, ambapo vigezo kabla havijaboreshwa hapa ama havijabadilishwa, ilikuwa kwa vigezo vilivyopo hawa wote walikuwa wamepaswa kupewa kiatu cha ufungaji bora, na hivyo ndivyo ilivyofanyika, wote wakapewa kiatu, Mayele pamoja na Saido. Na maana hapa nyuma uliona Msuva pamoja na Abdurahman Musa walipewa wote kiatu.
Msimu huu wa 2023-2024 mfungaji bora amekuwa ni Stephane Aziz Ki kutokea kikosi cha Yanga, bila shaka unafahamu hilo. Na kupitisha hapa, msimu ambao tumeshuhudia mabao yamefungwa machache ni msimu wa 2007-2008. Bwana Katende kutokea Kagera Sugar, yeye alimaliza ligi akiwa mfunga mabao takriban 11. Lakini msimu ambao tumeshuhudia mabao mengi ni msimu wa 2018-19 ambapo mchezaji Meddie Kagere alimaliza ligi akiwa mfunga mabao takriban 23. Ndio msimu ambao tumeshuhudia mabao mengi. Lakini wachezaji ambao wametokea muda mwingi kwenye orodha hii ya ufungaji bora ni mchezaji kama John Bocco, Simon Msuva, bwana mkubwa ama mzee mzima Hamis Tambwe, lakini pia kuna Meddie Kagere. Hawa ndio wachezaji ambao wametokea katika orodha hii mara nyingi. Mastreka hawa ndio wamefunga mabao muda mrefu. Lakini tumeshuhudia kuna viungo tena katika orodha hii, ukimzingatia mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye ndio mfungaji bora msimu huu ni kiungo. Kwa hiyo unaona namna gani swala hili limekuwa linahusisha wachezaji mbalimbali ambao wanakuwa na talent ama uwezo wa kuliona lango. Hawa ndio wachezaji ambao wamefunga, lakini timu ambazo zimefunga mabao mengi ama zimetoa wafungaji bora kwa muda mrefu, kuna Azam FC, kuna Yanga, lakini pia kuna Mtibwa, bila kusahau kuna kikosi kizima cha Simba Sports Club ambao hawa bwana na wenyewe wapo kwenye orodha ya vilabu ambavyo vimetoa wafungaji bora mara nyingi zaidi katika ligi kuu ya NBC kuanzia msimu wa 2004-2005 mpaka msimu huu wa 2023-2024. Bwana langu jina ni David Edward na hii ni Mbayu TV. Nakumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi unapitwa na vingi. Fanya kusubscribe na lakini pia kwenye alama ya kengele hapo bonyeza notification hiyo, lakini andika all, yani kwa maana notification zote tunazozipandisha sisi ziweze kuwa zinaingia kwako. Lakini pia pale Instagram sisi tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, utufuate huko huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali. Na kutakia tu uwe na wakati mwema mtazamaji wetu.